Ni time ya preview ya Blue Monday. Weekend tunakuwa tumeiacha hapo nyuma, ni time ya kazi to kazi. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 17 mwezi wa 7 2023. Moja kati ya story ambazo zimemake headline katika weekend hii ilikuwa ina mambo mengi sana, ni inamuhusu Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Diamond aliposti na kusema kuwa anawakumbusha tu hii inayowatoa jasho kwa namba moja hapo ni Enjoy Audio 2, haina interview wala pari mfululizo, ndio kwanza pati yake inaachiwa. Na Alikiba naye akaja akamjibu bwana, mapati mfululizo kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye ati. So huu mzozo umekuwa ukiendelea kwa mwezi huu wa saba, mafahari hao wawili Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanazidi kupigana vijembe kupitia mitandao ya kijamii kufuatia ngoma zao ambazo zimetoka hivi karibuni kwa mfululizo. Imepelekea mpaka Alikiba akasema hii 2023 ni ngoma mfululu, yanamaanisha mfululizo, huku Diamond naye akijibu pia ndio kwanza tumeanza. Nikukumbushe tu ngoma ya Enjoy ni ya kwake Jux, amemshirikisha Diamond Platnumz na inafanya vizuri, huku ngoma ya Sumu ni ya kwake Alikiba, amempa mashavu Marioo, lakini na yenyewe bado inafanya vizuri kutokana imetoka mfululizo. Na mafahari hao wawili wamekuwa wakiendelea kupigana vijembe vya hapa na pale, lakini producer na mdau mhariri wa muziki Tanzania Master J alikuja kuhitimisha ili jambo na kusema kuwa narudi tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu sana, sema msijisahaulishe kuwa safari ya international bado sana, naomba muendelee kukaza zaidi, asanteni. So hiyo imeonekana kama kuhitimisha fulani, ngoja tusubirie walengwa ambao wamepewa huu ujumbe watautumia kwa namna gani, ili hali bado wanaendelea kutupiana vijembe vya hapa na pale. Hiyo ndio story ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii weekend hii, lakini kuna story nyingine hapa mbele. Story nyingine inamuhusu Chino Wanaman ambaye amemake headline sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Ni msanii ambaye ni upcoming, lakini ameleta mambo makubwa sana, na hii story inamuhusu yeye pamoja na Fid Q. Kuna ngoma yao ambayo inakuja hivi karibuni, na Fid Q humo ndani amemshirikisha Chino Wanaman, na tukawa tunaona clip mbalimbali zikitembea katika mitandao ya kijamii, Fid Q akionyeshwa namna gani ya kucheza amapiano, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuimba ngoma ya amapiano, na alikuwa anafundishwa na huyu huyu Chino Wanaman. So Chino aliposti on Instagram na kusema kuwa mimi ndio mdogo wako pekee msanii, alafu ni dancer ambao nimefanya mapiano hapa hapa kwa production ya hapa Bongo, lakini inapigwa katika radio zote kubwa za South Africa na TV kubwa zote pamoja na nchi mbalimbali. So naamini hii project yetu kakaangu itafika mbali zaidi ya hapa nilipoishia kwa uwezo wa Mungu na upendo wa mashabiki zetu. Alafu akaeka emoji ya kushukuru ile. Mimi naona Jumatano itoke kama ukipendekeza hilo ngoma lao linakuja, japokuwa watu wameshapata kuona, wamepata kionjo kidogo. Fid Q aliposti kwamba ngoma ni kali, japo hatujapewa lote, lakini liligoma ni kali, na hiyo ngoma itaitwa Kibabe. Sasa tunaisubiria tuje tuisikilize kwa pamoja, tuje tuisikilize yote, tuone yaliyomo yamo kama kile kionjo tulichopewa. Mwaka 1946 amezaliwa alunarmstrong kutoka huko England, ni mwigizaji, amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Eragon ya mwaka 2006, Millions ya mwaka 2004 na nyingine nyingi. Mwaka 1985 amezaliwa Thomas Cullen aka Tom Cullen kutoka huko Uingereza, ni mwigizaji, amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Weekend ya mwaka 2011, The Last Day of Mars ya mwaka 2013, Mine ya mwaka 2016, The Gold ya mwaka 2023 na nyingine nyingi. Mwaka 1987 amezaliwa Jeremy Philip Felton aka Jeremih kutoka huko Chicago, Marekani. Ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo, producer na rapper. Amepokea tuzo tano. Miongoni mwa ngoma zake ni Down One featuring 50 Cent, I Am Star, Changes na nyingine nyingi. Mwaka 1867 shule ya kwanza ya kufundisha namna ya kutibu meno ilianzishwa huko Boston, Marekani. Ilikuwa inaitwa Harvard Dental School. Mwaka 1954 timu ya Brooklyn Dodgers ya baseball iliwekwa kwenye historia kama timu ya kwanza yenye wachezaji wengi wenye asili ya watu weusi. Dondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram Zasha23, TikTok Zasha_23.